Hujambo mtazamaji wa Sauti Yetu TV, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Leo hii Sauti Yetu TV tuko katika kata ya Miyuji, eneo la Mwatano. Tumekuja kuangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na watu wenye ulemavu. Leo hii tumekuja kumtembelea ndugu yetu mwenye ulemavu ambaye anajulikana kwa jina la Chesco. Yeye huyu anajihusisha na masuala mbalimbali ambayo utakwenda kuyafahamu hapo baadaye. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Nikusihi tu uendelee kuwa nami katika mahojiano yangu ambayo nitakwenda kuyafanya na mwenzangu Chesco mwenye ulemavu wa viungo.
Kwa jina anaitwa Chesco Joseph Muinga.
Ndio.
Nimeanza kazi hii mwaka 2016. Kazi ya uchomeleaji nimeendelea mpaka sasa 2002. Kwa kweli nimenufaika na ukopeshwa.
Kabla hatujafika huko, una ulemavu gani?
Mimi na ulemavu wa mkono wa kulia, nilipata ajali kwenye gari.
Ajali hiyo ulipata mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2004.
2004.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kupata ajali nilipatia Singida, mkoani Singida, nilikuwa ni mfanyakazi wa kampuni ya barabara. Baada ya kupata hiyo ajali nikaja hapa Dodoma, nikaanza maisha hapa Dodoma. Nikakaa na kufikiri nitafanya kazi gani, maana hapo nilikuwa na changamoto moja ambayo ni jambo limenikuta ghafla. Nilazimu kwamba nianze na maisha yale ya taratibu taratibu mpaka kuja kupata upambanuo nifanye kazi ipi. Akili ilipokuja ikaamua kufanya kazi hii ya uchomeleaji.
Labda wakati unapata ajali ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka karibu 39.
39.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kupata ajali ndio kaendelea hapo kutafakari, nikaona afadhali nifanye hii kazi ambayo kwa kweli ingeweza kuniendelezea maisha yangu mpaka sasa hivi naendelea nayo.
Labda kazi hii umeanza mwaka gani?
Kazi hii nimeanza mwaka 2016.
16.
Ndio.
Maanake mpaka hivi sasa kutoka 2016 mpaka 2022 takriban sasa miaka kama 6 hivi.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo nilipoanza hapa katikati nilipatwa na changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa sina mtaji. Nikawa nazunguka kuombaomba wadau hapa na pale hapa na pale mpaka nilipokuja kukutana na tangazo la mikopo ya kupitia serikali za mitaa, ambayo serikali za mitaa unaanza serikali za mitaa mpaka kufika halmashauri ya jiji.
Okay.
Kufanya mchakato naanzia serikali za mtaa mpaka halmashauri ya jiji. Nilipofanikiwa kupata viongozi wangu wa mtaa, wale viongozi wangu ndio walinidirection kufika pale halmashauri ya jiji. Basi tukatengeneza katiba, tulikuwa walemavu watano. Katika wale watano tukaendelea watano watano, baada ya kukuta ndani ya wale watano nikakutana na changamoto ambayo changamoto hiyo kwamba wale walikuwa si warejeshaji wazuri wa marejesho, lakini nikapambana nao pambana nao. Baadaye rais ametoa tangazo kwamba kwa mlemavu anao uwezo wa kuchukua mkopo kwa mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Nikaona basi hii changamoto niepukane nayo. Ikabidi tulikuwa tuna deni kule halmashauri ya jiji ambayo itakiwa tuilipe kwanza ndio tuwaombe mkopo wa mmoja mmoja. Bahati nzuri mimi nilikuwa na akiba benki.
Aha.
Mimi nikaenda pale halmashauri ya jiji nikaongea nao. Baada ya kuongea nao wakanambia kwamba inawezekana. Nikamwambia mimi nataka nilipe yote, nikishalipa yote alafu nichukue mkopo wa mimi peke yangu. Basi ikawa nimekubaliwa. Nilipokubaliwa nikalipa ile, nikatoa kwenye akaunti yangu pesa nikalipa halmashauri ya jiji, nikawa nimechukua Mkopo wa kazi yangu ya wenzangu na walinirudishia, lakini kwa vipengele vigumu, kwa sababu mara huyu aseme sina, basi nikawa navumilia
Kwa hiyo wewe ulilipa kwa niaba ya wenzako, watakurudishia au? Lakini mwisho wa siku walikamilisha.
walikamilisha, lakini ni kwa shida.
Hebu tuambie sasa, kabla tujazungumza, tuambie sasa ili na mtazamaji aweze kufahamu vizuri.
Baadhi ya wengine hawajalipa. Ndio.
Kuna watu wanajiuliza, una mkono mmoja unafanya shughuli hii ya uchomeleaji, unawezaje vipi au unaweza vipi kumudu mazingira haya?
Kumudu mazingira haya kwa kweli ilinichukua changamoto kwa muda mrefu kidogo, lakini bahati nzuri nikaja nikagundua kwamba kazi hizi bila mtu akunisaidia inakuwa ni ngumu. Bahati nzuri akili ikaja haraka. Nikiwa nimepata kazi kwa tajiri yoyote, amekuja amenichukua, nimeenda kupima dirisha. Nikishachukua dirisha vipimo, nakuja hapa nathaminisha dirisha jinsi ilivyo, namtafuta fundi kama hivi, nakaa naongea naye bei ya kutengeneza dirisha moja moja bei gani, na pamoja na mlango nao nakaa naongea naye mlango mmoja bei gani. Tukishapatana katika ile faida anayoipata ndani ya ile kazi, ndio na mimi namlipa pesa yake, na mimi nabaki na pesa yangu.
Na kiasi sasa
Hiyo pesa ambayo nitakuwa sasa na balance kulipia ofisi na mimi mwenyewe kupata na masala ya kodi na mambo mengineyo, kwa mfano labda marejesho.
na masuala mazima ya kodi. Tuambie, wateja wanakuchukulia vipi?
Kwa kweli wateja wamenichukulia kama kwa kweli ni mwaminifu, ni mfanyakazi mzuri, kazi zao wanazifanya vizuri. Kwa kweli sipati changamoto sana na wateja, kwa kweli wameridhia shughuli zangu. Alafu nafanya kazi kwa wakati kama jinsi tulivyoahidiana kwa uaminifu.
Sasa
Na mteja ukitaka akupende, kitu cha kwanza kabisa uaminifu, na ndio nimezingatia zaidi.
kuna watu wanajiuliza, hususani vile vile watu wenye ulemavu, lakini na jamii kwa ujumla, kwamba mtu mwenye ulemavu wa aina fulani hawezi akafanya kitu fulani. Kwako wewe hii imekupa uaminifu gani mpaka kuweza kufanya kazi hizi za uchomeleaji?
Kwa kweli ni ujasiri tu, baada ya kukuta nimekaa bila kufanya kazi yoyote, kazi yangu ile sina uwezo wa kuajiriwa. Manake mimi nilikuwa naendesha excavator, ile mashine ya barabarani. Sasa baada ya kuumia mkono nikakutana na jambo hili, kwa kweli ililazimu tu niwe jasiri.
Sasa
Nilipokuwa jasiri nikaamua tu kuanza tu hii kazi kwa sababu ilikuwepo akilini. Nikaona sasa kwa nini sifanye hii kazi? Nikaichukulia kama jinsi ilivyo, nikaamua kuifanya.
tuambie sasa, mwanzoni umegusia swala la mikopo halmashauri, ulienda, labda tuambie, wakati unafuatilia ule mkopo ulifanikiwa au ilikweje?
Kwa kweli kwa mwanzo kulikuwa kuna mafunzo ya muda mrefu kidogo. Kulichukua chukua changamoto kidogo. Wakadai kwamba mpaka miezi 3 tukawa tunachukua chukua kozi, yani semina nini. Lakini muda ulipofika basi tukaambiwa tufungue akaunti. Baada ya kuweka ile hela kidogo tu, na wao wakatuingizia huo mkopo.
Nataka nifahamu, kabla hujapata mkopo ulikuwa unafanyaje kukamilisha kazi zako au kutekeleza majukumu yako katika ofisi yako?
Kwa kweli nilipata changamoto sana. Nilikuwa natumia tu ujasiri. Kwanza nilienda kwa mafundi wale wa mashine za kusuka. Nikachukua ile mashine kwa mkopo. Nilipa hela kidogo, nyingine akawa ananidai. Nikaja hapa nikachukua mashine ya kukatia hii grinder, nikawa na kodi. Kwa hiyo nikipata kazi nikawa natumia mashine kuchoma ya kwangu. Na nikipata faida ndio narudisha kule. Basi nimeenda na changamoto hiyo mpaka nikamaliza.
Sasa
Nilipomaliza ile mashine ikawa ya kwangu, sidaiwi.
labda tuambie mpaka hivi sasa kufikia hatua hii, kwanza ni hatua nzuri, nikupongeze.
Ndio.
Changamoto gani ambazo unazipitia au ambazo unakumbana nazo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Unaweza kukumbana na mteja mwingine amekuja ametengeneza kitu, kuja kuchukua anachelewa. Haya.
Unaweza kukumbana na kitu kingine, mteja anaweza kuja akakurubuni. Kurubuniwa hapa nimesharubuniwa kama mara moja. Nakuja mteja, bwana, naomba nichukue mzigo dirisha zangu hizi nikafitisha. Akaenda kufitisha, kupewa pesa tena inakuwa ngumu. Changamoto ya pili, unaweza kukuta kuna kipindi kazi huwa inasimama kidogo, inakwama, wateja wanakuwa wamepotea. Hasa kwenye hali ya kurejesha hela kule inakuwa kidogo, kunakuwa kuna ugumu. Lakini unabidi ujitahidi kutumia mbinu hata nyingine ya hapa na pale, angalau upate rejesho urudishe.
Labda wewe rejesho lako huwa ni kwa muda gani na
Kwa kweli ni kwa mwezi.
Kwa mwezi?
Kwa mwezi. Kwa mwezi narejesha. Lakini mara nyingi sana mimi walishanielewa pale halmashauri ya jiji. Kwa kweli ni watu wazuri, walishanielewa. Kwa kweli viongozi wote pale walishaniambia kwamba bwana, ukikwama tupe taarifa. Kwa hiyo nikikwama nawapa taarifa, wanivutia subira.
Labda tuambie sasa wito wako kwa watu wenye ulemavu ambao bado wanapata kigugumizi kuweza kujiamini, kujikubali katika kufanya shughuli mbalimbali. Wito wako kwao?
Mimi nawapa ushauri kwamba kama wewe ni mlemavu usiwe moga. Halafu usiwe moga, kuwa jasiri. Ukishakuwa jasiri utaaminiwa. Halafu usiwe mtu wa kurubuni rubuni, uongo uongo. Jitahidi kuwa mwaminifu, kuwa mwenye hekima mbele za watu, na watu watakuchukulia tu kwamba huyu ni mlemavu lakini ni mwaminifu. Kwa kweli sio kwamba wewe ukiwa mlemavu basi unakuwa moga. Sio moga.
Wito wako kwa serikali?
Serikali kwa kweli mimi nawashukuru sana serikali ya Suluhu Hassan, pamoja na uongozi wote kuanzia serikali ya mtaa, kata, mpaka wilayani, mpaka mkoa, mpaka taifa. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa jitihada walizozifanya kwa watu wenye ulemavu, kuwapa fursa ya mkopo kule serikalini. Kwa kweli ni jambo zuri sana, linatusaidia sana. Kwanza walipokuja kutatua jambo la kwamba mlemavu apate mkopo kwa mtu mmoja mmoja, mimi naona kwa kweli wamefanya jambo zuri kubwa sana ambalo kwa kweli kuwapima walemavu kwamba je, wanaweza? Na ni kweli sisi walemavu tunaweza.
Sawa sawa.
Tunaweza.
Kwa mtu ambaye anahitaji kupata huduma yako, labda kutengenezewa mlango, atakupata wapi mawasiliano yako ya simu?
Mimi namba yangu ya simu ni 0753 10 83 34. Jina anaitwa Chesco Joseph Muinga.
Unapatikana wapi?
Kwa Mwatanu, kata ya Miyuji, mtaa wa Matias.
Sawa sawa.
Ndio.
Nikutakie kila laheri katika majukumu yako.
Asante sana, Mungu awabariki sana kwa kuja kunitembelea. Na nawapa pongezi serikali yangu ya Suluhu Hassan na viongozi wote wa mkoa wa Dodoma.
Sawa sawa.
Asanteni sana kwa kuja kunitembelea.
Asante.
Karibuni sana.
Kama wewe bado unatafuta fundi kwa ajili ya milango, madirisha, bila shaka utakuwa umemsikiliza kwa umakini fundi Chesco kutoka eneo la Mwatano akielezea au akitanabaisha shughuli anazozifanya. Bwana huyu licha ya kuwa na ulemavu wa viungo, lakini shughuli zake zinakubalika katika eneo hili la Dodoma na nje ya Dodoma. Nazungumzia wilaya zilizoko ndani ya mkoa wa Dodoma, hakika wanamfahamu kwa jina la fundi Chesco. Mimi sina la ziada kutoka hapa eneo hili. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.